Naam, waligani yetu wa Fety Media, ni time nyingine hii hapa nzuri kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupeana info tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Mahala pekee ni hapa Fety Media. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujachukua nafasi ya kusubscribe ya Fety Media, nikwambie kuna mengi makubwa mazuri ya kosa pande hizi hapa za Fety Media. Sasa tuna habari za michezo, burudani, mikasa, siasa, na mambo mengine kede kede unayapata huku Fety Media. So hakikisha umesubscribe na kuturn on notification. So after that unaweza pia ukaalika wenzio wawili watatu wapate kujoin na Fety Media, kwa sababu kuna mengi unique makubwa yako Fety Media, and we hope some of them tayari tushazitoa, but many of them ziko on the way, zinakuja. So usikae mbali na media yako hii ya Fety Media sababu yako mengi yanakuja. Bana, industry ya Bongo Flava always inazidi kuwa moto kila kukicha. Msanii huyu kafanya hili, msanii huyu kafanya collab na huyu, msanii huyu katoa goma hili, msanii huyu ana trending YouTube kama tatu mbili, msanii huyu yuko on trending number 1. Inaelekea wiki bado hajashuka on YouTube na mitandao mingine tofauti tofauti. Leo tumeamka na jipya baada ya ndugu yetu Harmonize kuoneshwa kufurahishwa na mziki wa Injili. Kivipi? Ungana na mimi kuanzia saa hii hapa mpaka tamati. As you know, mziki wa Injili Tanzania ni mziki ambao unapendwa kwa 100%. Nikizungumzia hivyo utakuwa ushanipata. Yaani unakuta mtu ndio ni fan wa Bongo Flava, ndio ni fan wa mziki wa Singeli, lakini the end of time mziki wa kumpa comfort, nazungumzia mziki wa gospel, huo unashika nafasi yake muda wote. Imepata kuimproviwa kwa Kiingereza kisicho rasmi, au imepata kuthibitishwa na msanii kutoka hapa nchini Tanzania Harmonize, baada ya ku screenshot na kuonesha kile kitu ambacho kinaendelea kwa sasa. Sijajua ameshow maybe kwa kuwataka kuumiza watu nafsi kwamba oneni mimi na nyie we are not the same, mimi na nyie hatulingani kwa sababu mimi niko juu than nyie na nyie mko chini ya watu ambao wanafanya mziki wa Injili. Na ukiangalia Tanzania tuko na dini official kama tatu, kuna dini ya Kikristo, dini ya Kiislamu na pia kuna dini nyingine ya Kihindi, vitu kama hivyo ambavyo tunako Tanzania. Lakini ukizungumzia katika mziki huu wa gospel design kama umezidi kuachieve kwa ukubwa sana, na ukizungumzia generation hii mpya kina Joel Lwaga, kina Israel Mbonyi from Rwanda, all the way from Rwanda, na kina Paul Clement na watu wengine ambao wanafanya mziki huu wa gospel, wamezidi kufanya ukawa ni mziki pendwa kwa kila mtu, tofauti na nyimbo za zamani ambazo tulikuwa tukizisikiliza before za generation ambayo imepita huko, kina Rose Muhando, kina Bahati Bukuku, ulikuwa ni mziki fulani specific kwa Wakristo tu, lakini kutokana na miondoko fulani ambayo wasanii wamekuwa wakienda nayo wa gospel, imekuwa ni mziki ambao anaweza kusikiliza mtu yoyote bila kujali udini wake, ukabila wake au kitu chochote kile ambacho kinaweza kikaleta utofauti kwa moja au nyingine. Leo ndugu yetu Harmonize amepublish miongoni mwa screenshot ambayo imeonyesha yeye yuko number 1 pale, lakini namba 2 anayefuatia katika trending huko mtandao wa Boomplay ni Joel Lwaga na nyimbo yake hiyo mpya, lakini msanii pia anayefuata ni wa gospel kutoka kule Rwanda, namzungumzia Israel Mbonyi, lakini pia anayefuata kwa namba 4 anashikilia Marioo na wasanii wengine huko wa Bongo Flava wanafuata. So hiyo ni list ambayo ni kama wiki hii iko on top zaidi. Ndio list ambayo inashikilia huko mtandao wa Boomplay. Ukizungumzia mtandao wa Boomplay ni mtandao ambao unaweza uka stream ukaenjoy music nzuri kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Sasa msanii huyo amepata kuandika ujumbe mzuri tu na kuendelea kuwapongeza watu ambao wanafanya muziki wa gospel, licha ya kwamba yeye kashikilia namba 1, then wanafuata kina Joel Lwaga pamoja na huyo Israel Mbonyi na wasanii wengine wa muziki wa Bongo Flava wanafuata. So baada ya kupublish hivyo, kuna watu ambao walikuwa wamezungumza ya kwao kwamba design kama anawatupia madongo kwamba wasanii kina Marioo ambao wako chini pale, kina Zuchu na kina nani nani, kwamba ni wasanii ambao sio level zake. Kisa na mkasa kashika number 1 kule mtandao wa Boomplay, na watu ambao wanafuata ni wa gospel. So design kama anatupa madongo kwa wasanii wenzie wa Bongo Flava kwamba hawako sawa. Lakini kwa haraka haraka kupita katika Boomplay ndio unaweza kukutana na hiyo habari, lakini pia katika mitandao mingine kama Spotify, Apple Music pamoja na mitandao mingine ya kustream music ulimwenguni, Au katika ile top ya East Africa, I'm sure uwezi ukakutana na hiyo list ambayo ndugu yetu Harmonize yuko number 1 pale, lakini hiyo naona ameweka tu kwa ajili ya pia maybe ana appreciate mziki wa gospel, hajafanya hivyo kwa sababu ya kutaka kuwatupia madomo wengine, au pengine is real kwamba anataka awafanye wengine waonekane like mziki wao umepitwa na wakati au design kama yeye ndo yuko namba 1 na hamwezi kwa lolote. Bana, kama unavyojua mziki wa Bongo Flava unakuwa na mambo mengi sana, ushindani mkubwa sana. Nakwambia katika upande huo wa mziki wa Bongo Flava, kama ni msanii ambaye unajielewa na unajitambua, uwezi kuruhusu upoe kwa chochote. And maybe kupitia post ambayo imeposti Harmonize, inatakiwa pengine kuna msanii fulani hanyanyuke azungumze, asizungumze pia kwa maneno au kwa madongo na majungu, pengine afanye goma ambayo tena kufanya mapinduzi kule, au ikaenda kufanya kitu zaidi, au pengine the way atakavyokuwa amezungumza basi ni viral, ili mradi mziki wa Bongo Flava na nyewe uzidi kuamka kwenda mbali zaidi ya hapo ulipofika. Licha ya kwamba mziki wa Bongo Flava ndio mziki mkubwa na ambao unafuatiliwa sana hapa Tanzania na umezidi kutuwakilisha nchi jirani. As you know now our artists wanapata ma show katika nchi tofauti tofauti, Uganda, South Africa, huko in general East Africa na Africa kwa ujumla, tulikuwa tukipata bahati kubwa sana ya kwenda kufanya show maeneo hayo. Kama nakumbuka juzi kati tu hapo baada ya ndugu yetu kuachia goma la mtoto kautaka, na mzungumzia Jaiva, watu wakalipokea, Afrika ikaipokea, East Africa ikapokea, lakini mwisho wa siku tukaweza kumuona ameenda West Side kule, nazungumzia kaenda nchini Nigeria, na mwisho wa siku akafanya bonge la show, watu wakawa appreciate the way alivyo perform. Lakini licha hapo tu haikuishia hapo, msanii huyo alipata bahati pia kukutana na msanii mkubwa kutoka nchini Nigeria, si mwingine bali ni Davido. Alipata kukutana naye akapata picha, lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe Jaiva akapata kupublish kwamba soon goma lake yeye na mtu mzima Davido liko on the way, linakuja. Tukujua kama ni ngoma kweli au ndo katika mitikasi hapa na pale mpata kukutana. So jamaa akaomba picha na msanii Davido, sababu ni msanii mkubwa sio Afrika tu, pia hata worldwide kwa wanamtambua Marekani, sio Canada, sio Uingereza na nchi zingine tofauti tofauti kubwa wanamtambua. So maybe akaona this is my fursa. Kwa nini sichangamkie fursa? Why should I be quiet? Ngoja nifanyeje? Ni force nipate at least hata post ya kuposti huko za kwenda kusema au kutamba kuwatambia wana Instagram. So mziki unakuwa na complication nyingi sana, so hautakiwi upoe. Huu ni ushauri tu ambao nawashauri watu ambao katika industry ya Bongo Flava. Ni industry ambayo ukisema ulale na mziki wako utalala vile vile, ukisema unyanyuke basi mziki wako utazidi kwenda kunyanyuka na kwenda viral always. Bana, ndugu yetu Harmonize, post yake hiyo inazidi kuleta conversation sana au big conversation huko mitandao ya kijamii, lakini vile vile inazidi kuinspire vijana kwamba waamke, wapambane, wapate kufika katika malengo yao waliojiwekea.